Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui, ikiwa ni msimu wa kwanza kabisa iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya tano tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Deusi alikuwa anastaajabu kuona kwamba kumbe walikuwa wamevamiwa na waasi, na alijua kabisa kwamba huo ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa umepangwa na watu fulani. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya sita. Hapo sasa Deusi aliwatazama wale askari ambao walikuwa wanakuja kwa kugawanyika. Wanne walikuwa wanasugelia gari lake na Deusi, na huku walikuwa wanaanza kulegeza mikono yao na kutazamisha chini mitutu yao ya bunduki. Ni wazi kabisa kwamba walikuwa na uhakika kuwa watu waliopo ndani ya gari hili hawakuwa na silaha za aina yoyote ile. Wengine sita walikuwa wanafuata gari hili jingine ambalo lilikuwa na mizigo ya nekamazi. Huko ndio kabisa walipachika mikanda ya silaha zao mabegani, na huku silaha zao zilikuwa zimelala mgongoni, kumaanisha kwamba huko alikokuwa anaelekea hakuna hata askari mmoja ambaye alikuwa na silaha. Hakuna kuchelewa, ndege za UN zinakuja sasa hivi kufanya doria hapa, alipiga kelele vile mmoja wao akiwa anawaamrisha wenzake kwamba wafanye haraka haraka, ambayo kiukweli Deusi na wenzake hawakujua kabisa ilikuwa ni ya kitu gani. Hapo ndipo sasa Deusi alipokumbuka yale maneno ya kijana wa Mkongo aliyekuwa amemletea karatasi. Weka vitu vyako vizuri visije vikapotea, maana safari unajua wakati wa kwenda tu, wakati wa kurudi siku zote hajulikani. Maneno ambayo hayakuwa utabiri, ni maneno ambayo yalikuwa yamelenga kile ambacho kinaenda kutokea. Inatia hasira sana. Alizungumza vile Deusi kwa sauti ya kunong'ona hivi, na huku alikuwa anaacha kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Alipeleka mkono chini ya uvungu wa siti yake, masikio yake akasikia maneno fulani ambayo haya yalikuwa yametamkwa na wenzake kwa sauti ya chini, ambayo baadaye alikuja kugundua kwamba walikuwa naomba Mungu awaokoe katika mikono ile ya waasi. Wakati ule sasa walimuona mmoja wao ambaye huyu ni kama mkubwa wao, alikuwa anaweka simu sikioni na kuanza kuzungumza. Hawakuweza kabisa kumsikia alikuwa anazungumza kitu gani, maana walikuwa wamepandisha vioo mpaka juu, lakini kwa kumtazama ni kama alikuwa anatoa taarifa fulani hivi. Hapo sasa Deusi alimtazama yule ambaye alikuwa amebeba makombora matatu ya RPG, ikiwa na maana ya milipuko mikubwa sana. Jamani, mpaka sasa hivi tuko kwenye mikono ya waasi na tunahitaji kupigania maisha yetu. Hatuwezi kabisa kusubiri kuona hawa wanachotaka kutufanyia. Alizungumza vile Deusi, na huku alikuwa anapapasa chini ya siti na kisha alitoa mkono ukiwa mtupu kabisa. Nadhani alikuwa ameshagusa kile ambacho alikuwa amekipapasa. Wakati ule tayari wale jamaa watatu walikuwa wameshalifikia gari lao na kisha kutawanyika. Wawili walienda upande wa kushoto kwenye mlango wa abiria wa mbele wa abiria kule ambako alikuwa amekaa yule mwanamke mrembo ambaye yeye alikuwa anazidi kutetemeka kwa uoga na huku alikuwa anaachia kilio cha chini chini muda ule. Japo sura yake haikuathiri kabisa na mtetemo ule wa uoga, maana bado alikuwa na utamu wake vile vile. Na mwingine sasa alikuwa anafuata mlango wa nyuma alikokuwa amekaa dokta yule mwingine kutokea Burundi. Na tuna namna hapa, lazima tuondoke tu, alizungumza vile Deusi kwa sauti ya kunong'ona hivi, na huku alikuwa anamtazama huyo mmoja ambaye alikuwa anakuja upande wa kushoto wa gari. Magari ya nchi hii mengi ni left handed, pamoja na hili ambalo walikuwa kina Deusi, yani left handed driver, ambapo dereva anakaa upande wa kushoto wa gari. Yule jamaa mmoja sasa moja kwa moja alivuka mlango wa dereva na kisha akaufuata mlango wa nyuma, yani kule ambako alikuwa amekaa yule dokta kutokea Kenya, na wote walishika vitasa vya milango ya gari na kufungua kwa fujo. Kwa bahati mbaya milango haikuwekewa loki, kwa hivyo jamaa hawa watatu wote kwa pamoja walifungua milango gari ile mali Umoja wa Mataifa ya MONUSCO, na kisha kuwashika wale madokta na kisha kuwatoa nje kwa fujo pale pale. Yes, waambie dola 500,000 masaa 6, vinginevyo tutaua mmoja baada ya mwingine. Sasa waliweza kumsikia yule ambaye alikuwa anazungumza na simu, ambaye ndio kama alikuwa anamalizia maongezi hivi. Deusi alimtazama tena yule mmoja kati ya wawili waliobeba makombola, ambaye sasa alikuwa amesimama karibu kabisa na wenzake watatu. Mmoja kati ya hao watatu alikuwa amebeba makombora mawili na mwingine alikuwa amebeba mtambo wa RPG wa kulipulia makombora hayo. Wewe askari mshenzi, huu ni mpango wenu pamoja na wale wenzako Ali.
Alipiga kelele vile huyu dokta mrembo kwa sauti kali iliyokuwa na hasira sambamba na kilio, na huku alikuwa anamtazama Deusi. Nadhani alikuwa amewaza hivyo mara baada ya kuona Deusi alikuwa ameachwa kwenye gari. Nani katuambia sisi tunashirikiana na wapumbavu katika mambo yetu? Alizungumza vile huyu kiongozi wao, na huku alikuwa anaweka simu mfukoni. Na hapo sasa dokta wa kike ambaye alikuwa ameshikwa mkono kwa nguvu na mmoja kati ya wale jamaa wenye silaha akamtazama huyu jamaa, yani kiongozi. Mnahitaji kitu gani kwetu? Sema kama ni fedha sio tatizo kwetu. Alipiga kelele huyu msichana, na wale jamaa sasa walicheka kwa dharau tu mara baada ya dokta huyu wa kike kuzungumza vile. Msichana mrembo, acha kupiga kelele bwana, unajichosha bure mwenyewe. Una kazi ya kufanya muda mfupi tu ujao, maana katika maisha yangu sijawahi kula kitumbua cha mwanamke mzuri kama wewe. Alizungumza pale huyu kiongozi ambaye alikuwa anatembea taratibu kwa kulisogelea gari la UN, na huku alikuwa anamtazama dokta wa kike kwa macho ya uchu kweli kweli. Maneno ya huyu jamaa ni kama yalimvunja kabisa moyo dokta huyu wa kike ambaye hata Deusi hakuwa anamfahamu kabisa kwa jina alikuwa anaitwa nani, maana alitoa macho ya huruma kumtazama tu huyu kiongozi ambaye alikuwa ameacha tabasamu la kuchukiza hivi. Tafadhali naomba sana msinifanyie chochote, mtapata fedha yoyote ambayo mnahitaji. Alikuwa anazungumza pale dokta wa kike mrembo kwa sauti ya kuomboleza iliyoambatana na kilio cha majuto hivi. Bahati kilio kile ni kama kilikuwa kinazidi kumfanya kiongozi huyu wa kundi la waasi aliyekuwa amezoea kubaka na kwamba bila mwanamke kulia ama kulalamika kwa kufanyiwa ngono au unyama, yani manyanyaso ya kingono, hakuwa anajisikia kama alikuwa amefanya tendo hilo. Alikuwa anazidi kutamani kufanya ngono na msichana yule kadri ambavyo msichana huyu alikuwa anazidi kulalamika. Wakati ule Deusi alikuwa anawaza namna gani ya kuondoka kwenye eneo hilo, maana alijua fika kabisa kwamba wasingemwacha salama. Na tena inabidi namalize shughuli kabla haujafikishwa kambini, maana kwa vile ambavyo anamjua chifu, akikuona tu lazima naye atakutamani. Alizidi kuzungumza vile huyu jamaa na wenzake walicheka kizembe. Wakati ule tayari kiongozi yule alikuwa anatembea ubavuni mwa gari hili la UN ambalo Deusi alikuwemo ndani yake. Kwa nini huyu hapajatolewa ndani ya gari? Aliuliza pale yule kiongozi kwa sauti ya ukali na mshangao hivi. Afande, mpango na madaktari watatu sasa huyu, alijibu vile mmoja kati ya wale vijana watatu ambaye alikuwa amemshikilia dokta wa kike. Lakini kabla hata hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, yule kiongozi akadakia pale pale. Unajua madhara ya kumwachia huyu? Atafichua siri ya ushirika wetu na wale FARDC, nao watashikiliwa na kulazimishwa waseme nani anahusika, na ikisha bainika kabla hatujapata fedha zetu mambo yatakuwa yameharibika. Alizungumza pale huyu kiongozi kwa sauti ya ukali kweli kweli, na ukali alikuwa anatembea hatua kadhaa na kusimama pembeni ya gari, na kisha alitazama kule ambako aliwaacha wale askari wengine. Hapo sasa Deusi akajua kabisa kwamba sasa ndio wakati wa kujikomboa kutoka kwenye mikono ya waasi. Deusi aligeuza uso wake kutazama nani angekuja kumtoa ndani ya gari, na ndicho kitu alichokuwa anatamani. Na sio kwamba Deusi angeshindwa kutoka mwenyewe kwenye gari, lakini sijui ni kwa nini alikuwa anatamani aje kutolewa na wale watu waasi. Deusi aliweza kumwona kijana mmoja ni yule ambaye alikuwa anakagua mizigo kwenye gari la mizigo. Alimuona alikuwa anachomoka mbio na bunduki yake mgongoni akiwa anakimbilia kwenye gari upande wa kulia. Alipofika usawa wa mlango wa dereva sasa alishika kitasa kwa fujo na kufungua mlango, na kisha alimshika Deusi mkono wa kushoto na kumvutia kwa nguvu nje, na huku wale wengine pamoja na madaktari walikuwa wanatazama vizuri kabisa tukio hilo. Sasa basi, wakati wale jamaa akiwa anavuta Deusi kwa nguvu, ndipo sasa Deusi alipopeleka mkono chini ya siti ya gari na kuibuka mkono wake, na kisha aliupeleka kifuani kwa yule jamaa upande wa kushoto. Ilikuwa ni chini kidogo ya ziwa lake. Alikandamiza kwa nguvu mkono wake na huku alikuwa anatoka nje ya gari kwa haraka. Ungesema kwamba alikuwa anajali kujitua kwa yule jamaa ambaye bado alikuwa amemshika mkono vile vile, lakini sio kwa nguvu kama mwanzo. Sasa alikuwa amelegeza mikono taratibu, na huku mkono wake alikuwa anapeleka kifuani pale ambapo palikuwa na mkono wa Deusi. Kwa macho ya mshangao kweli kweli, wale madaktari watatu kwa pamoja na vijana waasi wenzake walimtazama mwenzao ambaye huyu alionekana kukunja sura kwa maumivu, na kabla hawajajiuliza na kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, katika hali ambayo hawakuamini kabisa kama askari huyu kutokea Tanzania anaweza kufanya lolote mbele yao, wakiwa na uhakika kabisa kwamba huyu hakuwa na silaha yoyote ile. Mara sasa walimuona kijana Deusi alikuwa anavuta mkono wake upande wa kulia na kufanya macho yao yaweze kuona kisu kikubwa ambacho hiki kilikuwa na urefu wa futi 1 na cha kutisha kweli kweli.
Na kwa upande wa pili kilikuwa na meno kama msumeno hivi ambacho kilikuwa kimelowa damu, ambacho hiki kilikuwa kimechomolewa kwa nguvu na ghafla, ambacho mtoko wake uliacha uwazi mkubwa chini ya kifua cha mwasi huyu na kufanya baadhi ya viungo vya ndani vya kijana huyo sasa kama vile maini pamoja na utumbo viweze kuchomoza nje kabisa na kuzikirusha damu nyingi. Ile kutamaki tayari kisu kilikuwa hewani kinaelekea kule ambako alikuwepo dokta wa kike ambaye huyu kufumba na kufumbua tayari kilikuwa kimeshapita sentimita chache karibu na sikio lake. Kilikwenda kukita kwenye shingo la mtu ambaye alikuwa amemshika usawa wako. Ile wale jamaa tu wanashangaa tukio hilo la kushangaza haraka. Tayari Deusi alikuwa ameshamsukuma marehemu muasi aliyemchoma kisu cha kifua kuelekea kwa yule kiongozi wa waasi ambaye yeye ni kama hakuwa ametegemea kabisa tukio kama hilo, maana alikumbwa na marehemu na wote walianguka chini pale pale. Deusi sasa alishuhudia tukio la kuanguka kwa kiongozi wa waasi, maana tayari alikuwa ameshamrukia muasi ambaye alikuwa hatua moja nyuma yake na alikuwa amemshikilia yule dokta kutokea Kenya. Alimtwanga ngumi moja nzito ya uso ikiwa inafuatiwa na ngumi nyingine ya shingo, na hiyo ikamfanya huyu jamaa apoteze network na kuyumba kama mlevi. Deusi hakuhangaika kabisa na kule kuyumba yumba kwa huyu jamaa. Alichukua bunduki yake haraka haraka na alikuwa anamtazama tu huyu mmoja ambaye alikuwa amemshika dokta kutoka Burundi, ambaye sasa alikuwa anamwachia dokta huyu na kuanza kuhangaika kukoki bunduki yake AK-47. Hapo sasa Deusi aligundua kabisa kwamba waasi wale waliamini kabisa kwamba wasingeweza kupata upinzani wowote muda ule, kwa sababu alikuwa ameshapewa habari kwamba askari huyu kutoka Tanzania asingekuwa na silaha yoyote. Kwa hivyo yeye kwa haraka sasa na mahesabu ya hali ya juu akaelekeza bunduki yake aina ya AK-47 ambayo hii alikuwa ameipola kwa yule jamaa na kuelekeza kwa wale askari waliobeba makombora ya RPG. Alimuona mmoja alikuwa anapakia kombora kwenye mzinga wa RPG. Deusi hakutoa nafasi ya kumalizika kwa upakizi ule, maana kitendo bila kuchelewa alikuwa bunduki yake ile aina ya AK-47 akaminya trigger na kuacha risasi moja tu ambayo hii ilikwenda sehemu ambayo alikuwa amelenga vizuri kabisa, yaani kwenye kikoba cha makombora. Kilichotokea pale, hata yule ambaye alikuwa anakoki bunduki yake kusudia mshambulie Deusi akajikuta akiwa analala chini kwa uoga kweli kweli, maana ilizuka milipuko mitano iliyoachana nukta tu ndani ya sekunde tatu tatu tu. Tayari makombora tano yalikuwa yamesharipuka yote, na kwa watu wale watatu wote walikuwa hawaonekani kabisa. Zaidi kulikuwa kunaonekana tu vipande vya nyama za miili yao pamoja na viungo mbalimbali kama vile utumbo pamoja na buti chakavu za jeshi zilizokuwa zinaanguka kutokea juu. Ungesema kwamba labda pengine ni mvua. Na hiyo ndiyo sasa ilikuwa ni nafasi ya Deusi ambaye huyu alitumia kumaliza kazi vizuri, maana aligeuka kwa haraka na kisha kuelekeza bunduki kwa yule askari ambaye alikuwa na dokta wa Burundi, akampatia kichwa. Na wakati ule ule sasa yule ambaye alikuwa amemnyang'anya bunduki mwanzo alikuwa anainuka kutokea chini, akampatia ya kichwa naye. Kuona vile sasa kiongozi huyo wa waasi aliona asingeweza kabisa kuwahi kuchukua bunduki na kumshambulia Deusi, akaanza kukimbia kuelekea porini. Hata hivyo alikula risasi ya kichwa pale pale. "Msinyanyuke," alipiga kelele vile Deusi, na huku alikuwa anageuka na kutazama kule kwenye gari la mizigo ambako huko kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa amejeruhiwa na bomu. Alikuwa ni mmoja kati ya wale watu waliokuwa wanakagua gari. Nadhani hiyo ni kutokana na kuwa karibu kidogo na mlipuko. Alikuwa anawatazama kwa macho ya huruma akiwa anaomba msaada hivi. Deusi hakumpatia nafasi ya zaidi. Alimchapa risasi ya kichwa pale pale ambayo hii ilitawanya ubongo wake wote na kuchafua kabisa barabara hii ya lami ambayo hii ilijengwa kwa kodi za wananchi wa ukanda huu wa Kivu ya Kaskazini. Ndani ya sekunde chache tu sura ya eneo hilo ilikuwa imeshabadilika vibaya mno. Ilikuwa inaonekana kama eneo la kutisha kweli kweli ambalo hili lilikuwa limetapakaa damu na miili isiyokuwa na pumzi, harufu ya baruti pamoja na sura za kutisha za marehemu waasi, sura za uoga pamoja na mitetemo ya wasiwasi kutokea kwa madaktari wale watatu ambao ulishakuwa na watu wakiwa katika hali mbaya kama ile huko mahospitali, lakini sio kwa kushuhudia hiki ambacho kilikuwa kimetokea hapa. Kuna mtu yoyote hapa ameumia? Aliuliza pale Deusi, na huku alikuwa anageuka kutazama kule ambako alikuwepo dokta wa kike ambaye yeye pamoja na wenzake walikuwa wanamtazama kwa macho ya mshangao kama vile wanatazama mzimu hivi. Hakuna aliyetoa majibu zaidi ya kumtazama tu kwa macho ya mshangao Deusi. Na huku yule dokta wa kike alikuwa anamtazama Deusi kwa macho fulani hivi ya kutamani kuuliza jambo hivi. Na sio kwamba Deusi alikuwa anamtazama huyo mwanamke, lakini alikuwa anamtazama tu huyu jamaa ambaye alikuwa amelala pembeni ya dokta wa kike.
ambaye huyu alikuwa anaonekana amelala chali na huku mpini wa kisu ulikuwa umegota shingoni mwake. Damu zilikuwa zimetapakaa tu pembeni yake na huku macho yalikuwa yamemtoka kama vile amekabwa na mfupa kooni. Naamini sasa kila mmoja wenu ana uwezo wa kuendesha gari. Kusanyeni silaha zote, ingizeni kwenye gari dogo, alizungumza vile Deusi, na huku alikuwa anatembea kumsogelea dokta wa kike. Tukiwa madereva kuna maanisha kitu gani? Aliuliza vile mmoja wao, na huku alikuwa anainuka kutokea chini kama wenzake ambao pia waliinuka, na huku alikuwa anaendelea tu kumshangaa huyu Deusi. Tunahitaji kumaliza safari kuelekea hili geti kwa sababu tumebakiza umbali mfupi kuliko huko ambako tumetokea, alizungumza vile Deusi, na huku alikuwa anachuchuma karibu na yule marehemu mwenye kisu shingoni ambacho Deusi alikishika na kisha kukichomoa kwa nguvu, na huku damu zilikuwa zinaruka, kitendo ambacho kusema kweli hakipendezi moyoni mwa mwenye mioyo mepesi. Tunawezaje kuendesha gari sasa katika mazingira kama haya? Aliuliza vile dokta huyo kutokea Kenya, na huku alikuwa anamtazama tu Deusi ambaye mara baada ya kukichomoa kile kisu alikifuta damu kwenye nguo za huyo marehemu muhasi. Inabidi muweze kuendesha magari kwa sababu hatuwezi kuacha kitu nyuma, alijibu vile Deusi, na huku alikuwa anasimama na kuanza kukagua vizuri miili ya waasi, na huku alikuwa anaipekua na kutoa vitu mbalimbali. Sawa, mimi nitaendesha, alizungumza pale huyu dokta mmoja kutokea Burundi, na huku alikuwa anamtazama Deusi ambaye sasa alikuwa anaendelea tu kupekua waasi waliokuwa tayari wameshapoteza maisha, ambao hawakuwa na vitu vya maana sana. Sana sana kulikuwa na misokoto ya bangi pamoja na vibiriti ambazo hizi alizichukua zote zilizokuwa zinapatikana, na hata wakati anaofuata mwili wa kiongozi wa waasi ambao ulikuwa mita chache kutoka pale walipo, ndipo sasa aliposikia simu yake kutoka mfukoni ilianza kuita. Alipotazama mpigaji aliona kwamba alikuwa ni Meja Felix. Huyo ni mmoja kati ya wale maafisa wakuu waliotoka na Tanzania, ambaye leo mpaka Deusi anatoka pale Mavivi hakuwa ameonana naye uso kwa uso, lakini alikuwepo Mavivi kwenye ofisi za MONUSCO. Wakati Deusi sasa anapokea ile simu mara moja na kuiweka sikioni, na mara moja sasa Deusi alipokea ile simu na kisha kuiweka sikioni na kuendelea kutembea. Hello, ni Meja Felix wa MONUSCO hapa Mavivi, nazungumza na nani tafadhali? Alisikika vile Meja Felix alikuwa anauliza vile kwa sauti tulivu kabisa, alikuwa na busara na ilikuwa ni sauti alikuwa na tahadhari nyingi. Hiyo ilimshangaza kweli kweli Deusi, ambaye huyu ilibidi atoe simu yake sikioni na kuitazama vizuri kama ni kweli alikuwa ni yeye Meja Felix ama alikuwa ni mtu mwingine. Ukweli simu ilikuwa ni ya kwake kabisa. Sasa alikuwa anajiuliza inakuwa vipi Meja Felix ajitambulishe kama vile ndio mara ya kwanza kabisa alikuwa anapiga simu kwake na kwamba eti hamjui. Afande, samahani, kwani hujasave nambari yangu? Aliuliza vile Deusi kwa sauti tulivu kabisa kama kawaida yake, lakini iliyokuwa na kujawa na mshangao hivi. We dogo, si nimesikia kwamba mmetekwa nyie barabarani ama? Aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli Meja Felix, na kuendelea tu kufafanua kwamba muda mfupi uliopita idara ya habari kutoka Umoja wa Mataifa imepokea simu kutoka kwa mtu ambaye alikataa kabisa kutoa utambulisho wake, akiwa anadai kwamba anatoka kwenye kundi la waasi wa ADF NALU. Akaeleza kwamba wanawashikilia maafisa wanne wa MONUSCO wakiwemo madaktari watatu pamoja na askari mmoja kutoka Tanzania. Yaani na hivi sasa ninavyokuambia, helikopta moja ya kivita iko hewani na ziko mbili kabisa. Zipo hewani zinakuja na timu tatu za South Africa Special Force. Wanakuja na magari kwa ajili ya uokozi. Alizungumza pale Meja Felix akiwa anaonyesha mshangao uliokuwa umeambatana na furaha ndani yake. Ni kweli kabisa Meja, tulivamiwa kama ambavyo nasema na bado tuko katika eneo la tukio. Alizungumza pale Deusi ambaye sasa alikuwa anaanza kupekua mwili wa yule kiongozi wa waasi ambao mpaka sasa Deusi alikuwa ameshagundua kwamba hawa walikuwa ni ADF NALU. Deusi aliendelea tu kueleza jinsi tukio lilivyotokea na huku alikuwa anapeleka shutuma zake zote kwa askari wale waovu wa FARDC ambao hawa waliziba barabara makusudi kabisa na kisha kukimbia. Lakini pia kuna kijana mmoja hapo ofisini yule ambaye aliniletea makaratasi yule. Naamini yule ndio alikuwa anajua kila kitu ambacho kinakuja kutokea. Alizungumza pale Deusi. Wakati ule akasikia muungurumo wa gari ilikuwa inatokea upande wa Mavivi. Alipotazama akaona ilikuwa ni gari ya kiraia, tena ni gari la abiria kabisa. Gari ambalo lilipofika katika eneo la tukio sasa, ambapo barabara ilikuwa imefungwa na ile gari kubwa la Kamazi, abiria ambao walisha kumalizika kwa mapigano Lakini kwa hali ambayo walikuwa wameiona pale, walisalia kwenye magari vile vile wakiwa wanashangaa kwa macho ya uoga. Wakati ule tayari Deusi alikuwa ameshaacha anachokifanya na kusimama kuwatazama hawa raia kwenye gari la abiria. Ni hatari sana hiyo. Hivi ni nani aliyetoa wazo la kutumia escort ya jeshi la serikali? Yaani hivi ninavyokuambia kabisa, mashirika makubwa yote ya habari yanatangaza habari yenu kama breaking news kwamba mmetekwa. Alizungumza pale Meja kwa sauti ya kutilia mashaka hivi. Nahisi kabisa kwamba huu ni mpango ulioandaliwa mapema tu, na waliofanya hivyo walikuwa wanajua kila kitu. Alizungumza pale Deusi kwa sauti yake ile ile ya upole, na huku alikuwa anatazama gari la abiria ambalo hili lilikuwa linaonekana kidogo upande wa pili kwenye ile gari kubwa la Kamazi. Lazima tuifikishe ubarazini hii. Huu ni ujinga kabisa, tuna vikosi vingi ambavyo vingeweza. Alikuwa anazungumza pale Meja Felix, na kabla hajamaliza Deusi alikatisha pale pale. Samahani afande, naomba nikupigie baadaye kidogo. Alizungumza pale Deusi na kisha kukata simu na kisha aliweka mfukoni, na huku alikuwa anawatazama wale madaktari ambao sasa walikuwa wameshamaliza kukusanya zile silaha AK-47 pamoja na lile RPG ambalo sasa lilionekana kama chuma chakavu hivi. Walisimama pembeni ya gari lao na huku zile bunduki walikuwa wamezikusanya pembeni ya gari lao hilo hilo. Ingieni ndani ya gari na kisha zibeni soda zenu. Alizungumza pale Deusi kwa sauti yake tulivu kama kawaida, ungesema kwamba alikuwa katika maongezi ya kawaida tu. Hapo sasa haraka haraka wale madaktari waliingia ndani ya magari na kisha kufunika sura zao na vitambaa vyao vya mikononi. Walifunga kama vile maski hivi, na huko Deusi ambaye alikuwa amebakia nje ya gari alisikia mvumo wa mtetemo wa simu kutoka kwa yule kiongozi wa waasi ambaye huyo tayari alikuwa ameshapoteza maisha kwa risasi moja tu ya kichwa ambayo alikuwa amepigwa. Akausogelea mwili wake wa marehemu huyo na kisha kutoa simu ambayo hii ilikuwa anaita. Alitazama mpigaji, ilikuwa ni namba ambayo hii ilikuwa imeseviwa kwa jina la Chifu FARDC. Akaipokea nambari ile na kupigia simu masaa yote na ukamati simu. Fanya mbio mtoke hapo, yoni wapo monjia banakuya. Ilisikika sauti hii upande wa pili wa simu. Wapuuzi sana. Walizania tumenasa kwenye mtego wao nini? Alizungumza pale Deusi na huku alikuwa anachukua ile simu na kisha kuiweka mfukoni na kuanza kutembea kurudi kwenye gari. Na wakati ule sasa akasikia ngurumo za helikopta zilikuwa zinakuja kwa fujo mita chache kutoka usawa wa ardhi, na zilipita kwa kasi sana katika eneo hilo kiasi cha kufanya mtetemo hivi. Na sio tu raia wale ambao walikuwepo ndani ya gari la abiria, lakini pia hata wale madaktari waliokuwepo ndani ya gari la UN pia nao walishtuka kweli kweli na kuzitazama zile chopa ambazo zilikuwa zinaruka pembezoni mwa barabara. Moja ilikuwa kushoto na nyingine ilikuwa kulia, na zilikuwa zimekwenda umbali wa mita kama 2000 na kisha ziligeuka, na kwa kila mmoja alikuwa anatokea upande wake, yani wa kushoto aligeukia kushoto na wa kulia pia alikuwa amegeukia kulia, na kisha waliendelea tu kuzunguka katika eneo hilo kwa upana wa kilomita 2 mzunguko. Ni kama zilikuwa zinafanya uchunguzi katika eneo hili pamoja na ulinzi wa eneo hili. Kuna muda walikuwa wanaruka juu zaidi na kuna wakati zilikuwa zinapita chini chini kabisa. Dakika 15 baadaye yaliingia magari matatu aina ya ST Curve, yani Special Force Team Carrier Armored Vehicle, ambayo haya sasa yalikuwa wazi na kufanya Deusi aweze kuwaona askari wanne wenye silaha walikuwa kwenye kila gari moja kati ya magari yale manne. Walikuwa wamevaa miwani nyeusi zilizokuwa na kamera ambazo hizi zilikuwa na uwezo wa kurekodi matukio na kutuma moja kwa moja, wakiongozwa na askari mmoja mwenye cheo cha luteni. Mara baada ya kushuka tu sasa walitawanyika na kujigawa makundi mawili. 8 walikaa katika muundo wa duara wakiwa wanazunguka eneo hili lote. Mitutu ya silaha zao zilikuwa zinaelekezwa kwenye vichaka na mapori tayari kukabiliana na chochote ambacho kitajitokeza. Na huku wengine 8 akiwemo yule kiongozi wao, yani luteni mwenye nyota mbili kila upande wa kora ya shati lake, walikuwa nakagua na kuhakiki kama kulikuwa na chochote ambacho kilikuwa kimebakia katika eneo hili ambalo lilikuwa limezungukwa na wenzao. South Africa Special Force walifanikiwa kukagua kwa sekunde chache tu, na kisha walisimama na kutazama na kwa mshangao kabla hawajamtazama Deusi ambaye huyu alikuwa amesimama tu naye alikuwa anawatazama, na huku alikuwa ameshikilia AK-47 yake mkononi mwake. Wawili walimsogelea Deusi akiwemo yule luteni pamoja na mwenzake mwenye cheo cha kopro, na Deusi alipoona wamemsogelea akapiga saluti. Good afternoon, Lieutenant. Alisalimia vile Deusi akimaanisha habari za mchana luteni. Naomba niweke sawa hapo. Katika nchi nyingi ambazo hazitumii lugha ya Kiingereza, wanajeshi huitana kwa vyeo vyao kabisa.
Na wanapopokea amri huitika kwa jina la mheshimiwa, yani saa. Hiyo pia ni kwa baadhi ya nchi ambazo zinatumia Kiswahili, lakini sio kama kwa nchi kama Tanzania. Hutumika neno afande, neno ambalo halina tafsiri ya lugha yoyote duniani, lakini ni neno ambalo Waswahili walilidavua kutoka kwenye neno afendi kutoka katika lugha ya Kituruki kupitia kwa askari wa Sudani walioshiriki vita ya kwanza ya dunia. Likiwa na maana ya neno kusamehewa, hiyo ni kama endapo utaweka ai mwishoni mwa neno na ukitoa ai ikabaki afendi, maana yake ni mshikamano. Wakati neno hilo hilo ukilitaja hivyo kwa lugha ya Kiingereza lina maana ya kuudhi. Kwa sasa kwa Deus ambaye huyu alishakaa nchi kadhaa akifanya mafunzo, na hata hapa nchini Kongo pia alikuwa ameshakutana na mataifa mbalimbali, alikuwa anajua vizuri kabisa jinsi wenzao wanavyoitana tofauti na nchini kwetu Tanzania. Yani Tanzania umkute RPC alafu msalimi eti habari za asubuhi RPC, ama habari za asubuhi kopro, ama habari za asubuhi captain. Aisee, hakika ni kosa la kinidhamu kabisa, maana neno afande lipo na linapaswa kutumika, lakini kumbuka ni afande, sio afendi ama afendi. Private Nyati, where is your backup? Aliuliza vile huyu luteni ambaye kifuani mwake kwenye mfuko wa kulia wa shati lake kulikuwa na jina limeandikwa HD Tambo wa South Africa, mwenye kuongoza makomando wa South Africa, ambaye huyu alisoma jina la Deus kwenye tagi yake ambayo alikuwa ameweka kwenye shati juu ya mfuko wa kulia. Alikuwa anamaanisha kuuliza watu waliokuja kuwasaidia wako wapi? No sir, there is no any backup. You and your team is the only backup here. Alijibu vile Deus kwa lugha ile ile ya Kiingereza akiwa anamaanisha kwamba hapakuwa na watu waliokuja kuwasaidia, zaidi na kwamba yule luteni pamoja na timu yake ndio msaada pekee ambao ulikuwa umefika muda ule pale. You mean all this you did by yourself? Aliuliza vile Luteni Tambo kwa macho ya mshangao akiuliza kwamba una maana kwamba haya yote umefanya peke yako? Kumbuka muda wote ule bado zile chopa zilikuwa zinaendelea tu kudoria kule juu ya anga. Ilishangaza kweli kweli. Hata wale wengine pia waligeuka na kumtazama mkuu wao pamoja na Private Deus Nyati, na kabla Deus hajajibu mwenzao mmoja akadakia pale pale. Deus Frankie, I know this man. I met him in Cuba at SF Intake 116 course. He is the most dangerous special force in Africa. Alizungumza pale mmoja wao ambaye alikuwa na cheo cha private kama Deus, ambaye huyu alisema kwamba anamfahamu vizuri kabisa Deus na walikuwa wote Cuba kwenye mafunzo ya Special Force kundi la 116, na kwamba Deus ni komando hatari kuliko wote Afrika. Yani yeye alivyokuwa naamini ni hivyo tu kwamba Deus alikuwa ni hatari kweli kweli. Hapo sasa Deus akamtazama na kumwona askari huyu ambaye alikuwa amesema kwamba alikuwa anamjua. Walipokutana macho, Deus akatabasamu tu kidogo kwa sababu ni kweli hata yeye alikuwa amemkumbuka. Good job private, alizungumza vile Luteni Tambo akiwa anampongeza Deus. Mara baada ya hapo sasa huyu luteni akatoa simu ya upepo aina ya Motorola ya kisasa kabisa. Alipiga headquarters na kuwajulisha kwamba tayari walikuwa wameshafika katika eneo la tukio na kwamba hakuwa na mateka aliyokuwa ameshikiliwa na waasi, na wamekuta eneo lipo salama kabisa mara baada ya waasi kudhibitiwa na Special Force DF Nyati kutokea Tanzania. Na sasa alipewa maelekezo kurudi kambini. Okay, 5 minutes. Okay, 5 minutes to clear everything, alizungumza pale luteni. Na hapo sasa askari wale makomando kutoka Afrika ya Kusini wakakusanya kila ambacho walikuwa wanakiona kinafaa kwao, ikiwa ni pamoja na miili ya wale waasi ambao walipakiza kwenye kamazi. Ilikuwa ni kazi ya dakika 5 tu. Okay, listen to me. Get in the car for RTB. Alizungumza pale yule luteni akiwa anamaanisha kwamba waingie kwenye magari kwa ajili ya RTB, yani return to base, yani kurudi kambini. Askari wote waliingia kwenye magari na huku wawili walikuwa wanaingia kwenye kamazi, akiwemo yule kopro mmoja akiwa ni private akiwa ndiye dereva. Wengine waliingia kwenye magari yao yale madogo, na Deus alikuwa anaingia kwenye Toyota Land Cruiser ambalo hili walikuwa wamekuja nalo pamoja na wale madaktari wake ambao bado walikuwa wanamtazama tu kwa macho ya mshangao Deus. Walikuwa hawaamini kabisa kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya muda mfupi uliopita. Mpaka hapo hakuwa na hata mmoja aliyeweza kupata nguvu hata ya kusema asante. Safari ilianza. Chopa zilikuwa zinalanda angani kama kawaida kuhakikisha usalama unakuwepo. Hakika ilipendeza machoni pa wapiganaji na kwa wale raia walikuwa wanafunguliwa njia na kuendelea tu na safari zao. Kila mmoja alikuwa anamchukulia Deus kama shujaa.
Hawakujua kabisa kwamba huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa kufikia mwisho wa utumishi wake wa jeshi. Mashariki mwa Kongo sasa, katika jiji la Goma, Kivu ya kaskazini mwa DRC, lilionekana gari aina ya Nissan Patrol ilikuwa linatembea kwa spidi kwenye barabara kuu ambayo hii inakwenda Rwanda kupitia mpaka wa Gisenyi, na huko ndani yake kulikuwa na mtu mmoja tu ambaye huyu alikuwa na mzee wa makamo. Alikuwa anaendesha gari hilo kwa spidi na huku simu yake ilikuwa sikioni tu. Naamini kabisa kwamba tutafanikiwa chief. Ondoa mashaka kabisa, andaa mpango wa kukabidhiwa fedha tu, alizungumza pale huyu jamaa ambaye ni mtu mzima na alikuwa anapunguza mwendo kuikaribia barabara ambayo hii inakwenda Linda Hoteli na maeneo ya Ziwa Kivu. Lakini pia hakikisha mpango unakwenda kama tulivyopanga na uwe makini kweli kweli kufuatilia kila ambacho anazungumza. Endapo atatuma askari kwenda kuwakomboa, tujulishe kabla mpango haujaanza. Sisi tunazidi kusisitiza habari kwenye redio na TV zote kubwa duniani ili kusudi kuwapatia msukumo MONUSCO wa kutoa hizo pesa haraka. Ilikuwa inazidi kusikika sauti iliyokuwa na msisitizo kutoka upande wa pili wa simu ile. Wakati ule tayari mzee huyo alikuwa anakata kuona kulia kuingia upande wa Linda Hoteli. Ni sawa, wala haina shida kabisa hiyo, nitafanya hivyo. Naamini nitawakuta wanaandaa pesa tayari. Madaktari watatu na askari mmoja sio mchezo, lazima watachanganyikiwa wale, alizungumza pale huyu jamaa, na kisha walicheka kwa pamoja, na kumzee yule alikuwa anakata kuona kulia kuifuata barabara ambayo hii inaelekea upande wa Linda Hoteli mpaka Ziwa Kivu. Lakini bwana Steve, una uhakika jamaa watatoa pesa? Aliuliza pale jamaa huyo upande wa pili wa simu, lakini katika hali ya furaha na kujiamini hivi. Sasa mzee huyu aliyeitwa Steve, ilikuwa ni kifupi cha Severin, alipunguza mwendo kulikaribia lango la eneo hili la majengo ya ofisi za MONUSCO. Ondoa mashaka kabisa chief. Pesa inapatikana pamoja na dawa nyingi tu. Vijana hawatahangaika kabisa na tiba, alizungumza bila kwa kujiamini bwana Sevu, na huku alikuwa anasimamisha gari mbele ya lango kubwa la blue bahari, na kulikuwa na maandishi makubwa ya rangi nyeupe yaliyoandikwa MONUSCO do Nord Kivu. Hii ilikuwa na maana kwamba MONUSCO Kivu ya Kaskazini. Basi imekaa vizuri sana hiyo. Cha msingi hapa, hakikisha kila kitu kinakwenda kama tulivyokipanga, alisisitiza vile mtu upande wa pili wa simu. Na wakati ule geti likafunguliwa, walionekana askari waliovalia mavazi ya kijeshi yanayowatambulisha utaifa wao kwamba walikuwa ni Watanzania, sambamba na bendera begani mwao na kubunduki aina ya SMG zikiwa zimeshikiliwa imara kabisa kwenye mikono yao. Walikuwa na kofia pia za chuma rangi ya bluu bahari na bullet proof vifuani mwao pia. Basi sawa chifu, nimeshafika, nitakupigia basi baadaye, alizungumza pale bwana Sevu, ambaye huyu kama kadirio alikuwa ni mzee wa miaka kati ya 50 mpaka 55 hivi, na kisha alikata simu. Wakati ule sasa askari wawili wakaonekana walikuwa wanasugulia gari hili. Mmoja alikuwa ameshikilia mine detector ambaye huyu alianza kulikagua hili gari, kitendo ambacho Sevi alionekana kwamba alikuwa anacheleweshwa hivi kwenda kujua kinachoendelea huko ndani. Kitambulisho tafadhali, alizungumza pale huyo askari mwingine. Hapo sasa haraka sana Sevi alionyesha kitambulisho chake ambacho hiki kilimtambulisha kama mfanyakazi wa Umoja wa Taifa, ofisi za msimamizi wa mipango ya kiraia. Mara baada ya hapo sasa wakamruhusu apite, na hapo gari ile Nissan likaingia mpaka ndani kabisa, na huku mzee yule alikuwa anaonyesha kitambulisho chake na kuelekea moja kwa moja mpaka mbele ya ofisi za wasimamizi wa masuala ya kijeshi wa Umoja wa Mataifa, ambapo aliwaona wenzake walikuwa wanatembea kwa haraka kuelekea kwenye ukumbi wa mikutano, wakiwemo maafisa wa majeshi mbalimbali ambayo haya yalikuwa na shiriki ya operation ile ya kuondoa waasi Kivu Kaskazini. Lakini pia kulikuwa na maafisa wa kiraia wa kike kwa wa kiume. Yes, mambo sasa yamepamba moto, alijisemea vile bwana Severin, uso wake ukijawa na tabasamu, na huku alikuwa anashuka haraka kutoka kwenye gari na kuungana na wenzake kuelekea kule kwenye ukumbi wa mikutano. Beni Mavivi, ndani ya eneo la uwanja wa ndege mbele ya ofisi za MONUSCO walionekana watu wengi sana. Walikuwa ni askari kwa raia, wafanyakazi wa airport pamoja na wafanyakazi wa MONUSCO. Wote walikuwa ni wa mataifa mbalimbali. Kulikuwa na Wahindi, Waarabu, Wafaransa, Wafilipino na wenyeji yani wa Afrika wakiwa wamekaa kwa vikundi vikundi wakiwa wanajadili tukio la kutekwa kwa madaktari wa WHO pamoja na askari mmoja kutoka Tanzania. Hakika sura za watu wale wote zilikuwa zinaonekana kunyongea kweli kweli, kasoro kijana mmoja tu ambaye huyu Alikuwa anafahamika kwa jina la Kisonge, ambaye huyu shughuli yake ilikuwa ni usafi katika ofisi za MONUSCO. Yeye alikuwa anaonekana kuwa katika hali ya kawaida kabisa, tofauti na wenzake. Na sio watu wa mchezo kabisa ise. Wanatisha sana wale watu najua. Alizungumza pale huyu kijana ambaye katika kumbukumbu zetu ndiye yule ambaye alikwenda kumpelekea Deusi karatasi. Kauli ile ni kama ilichomoka tu kwake. Hakuna aliyekuwa ametegemea kusikia kauli kama ile kutokea miongoni mwao. Kwa sasa karibu watu wote pale waligeuka na kisha kumtazama kijana huyo. Hata Meja Felix pia ambaye alikuwa karibu yake alimtazama kwa macho ya mashaka kijana huyu, na huku yeye Felix pamoja na afisa wachache kutokea Tanzania walikuwa wanajua kabisa kwamba tayari kijana huyu alikuwa ameshamaliza kazi huko msituni. Alikuwa anatamani kumaliza jambo kijana yule mfagizi wa maofisi, lakini kabla hajasema lolote akaona magari mawili madogo ya FARDC yalikuwa yanaingia kwa mwendo wa spidi ya kutisha, spidi ambayo ingekutambulisha vizuri kabisa kwamba huko magari yanakotokea hakukuwa na usalama kabisa. Hakuna aliyekuwa ameshangaa kwa nini alikuwa anarudi magari matatu kati ya matano aliyoondoka pale Mavivi. Ile magari yale sasa yanasimama tu, askari wakashuka kutoka kwenye magari yao. Kila mmoja aliwasogelea akiwemo Kisonge ambaye huyu alionyesha hamu kweli kweli kubwa ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Alikuwa anahitaji kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea huko kwenye pori la Ituri. Kwa kweli ilikuwa ni hatari sana. Alizungumza vile ule meja ambaye ni kiongozi wa msafara uliokuwa umetekwa na IDF Nalu. Felix pamoja na wenzake waliokuwa wanajua kinachoendelea na kitu gani, walikuwa wanamsikiliza meja huyu ambaye alikuwa amefahamika kwa jina la Kashumba. Ilikuwaje kwa ni chifu, mbona wengine hawapo hapa? Aliuliza pale huyu kijana mfagizi, swali ambalo liliwashangaza kweli kweli watu waliokuwepo pale, maana kila mtu alikuwa anajua kabisa kwamba wengine walikuwa wametekwa. Hapo sasa Meja Kashumba alianza kusimulia kilichotokea chote tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumeshuhudia sisi. Meja Kashumba alisema kwamba wakiwa njiani wakashtuka waasi wa Nalu walikuwa naibuka kutoka porini, walikuwa na silaha zao zote na kuanza kulishambulia gari la mbele. Bahati nzuri askari wakaruka kutoka kwenye gari na kukimbilia kwenye magari ambayo haya hayakuwa yameshambuliwa. Tukalazimika sasa kugeuza magari na kukimbia. Tulishindwa kabisa kugeuza gari kubwa kutokana na ufinyu wa barabara. Lakini yule Mtanzania sijui ni kwa nini alishindwa kugeuka haraka na kuondoka, wakati alionyesha wazi kabisa kwamba tunashambuliwa. Maana gari la mbele pia lilikuwa limepigwa na kombora. Alizungumza pale Kashumba kwa sauti ambayo ungesema kwamba alikuwa katika masikitiko makubwa kweli kweli. Habari ile iliwasikitisha wengi mahali pale. Habari ile ilikuwa ni burudani kwa kina Felix ambao hawa walikuwa wanachekea kwa pani tu. Na yule Mtanzania ni mzembe kabisa yule. Anashindwa vipi kukimbia ambush, anasababisha wale madaktari wanaingia mikononi mwa Nalu? Alizungumza pale kijana Kisonge akiwa anashusha lawama kwa Deusi, na hapo Meja Felix sasa uvumilivu ukafika mwisho. Maana alimsogelea Kisonge na kisha alipomfikia akamsogezea mdomo sikoni mwake na kumwambia, Deusi hajawahi kabisa kupoteza hata mara moja. Subiri matokeo. Alizungumza vile Meja Felix na kufanya Kisonge ambaye hakutarajia ujumbe ule ashtuke na kumtazama Felix kwa mshangao kweli kweli, ambaye huyu alimuona alikuwa na tabasamu tu. Inashangaza eh? Aliuliza pale Meja Felix kwa utani, na kisha huyu aliondoka zake, na huko bwana Kisonge alikuwa anamsindikiza kwa macho mpaka alienda kusimama na wenzake. Kisonge alibakia tu akiwa anajiuliza Meja Felix alikuwa anamaanisha kitu gani. Mara pale pale zikasikika ngurumo za helikopta zilikuwa zinakuja kwa mwendo wa kawaida. Wote sasa walitazama uelekeo ule wa kaskazini ambako zilikuwa zinatokea zile helikopta. Waliweza kushuhudia vyombo hivyo vya angani vilikuwa vinaingia kwa mwendo wa taratibu usawa wa anga la airport na kuanza kuzunguka. Baadhi ya watu walikuwa makini kweli kweli kuzitazama zile helikopta ambazo hizi zilikwenda mbele kidogo kama zilikuwa zinataka kumalizia eneo hili la airport, na kisha zote zikaelekea upande wa kushoto na kuzunguka eneo lote la airport zunguko zima ya 360 na kurudia tena mara ya pili, halafu ndipo zikaenda kutoa. Hapo sasa ulizuka ukelele wa shangwe kwa baadhi ya watu, hasa askari wa majeshi ya ulinzi kutoka nchi mbalimbali, na huku raia walikuwa wanashangaa kweli kweli kwa nini wanajeshi hao walikuwa wanashangilia na kupeana pongezi kama vile imeisha hiyo. Dogo ametengeneza jina lake na la nchi pia. Alizungumza vile Luteni Kanali kutoka Tanzania akiwaeleza akina Meja Felix ambao hawa furaha zao zilionekana wazi kabisa katika nyuso zao.
Shida ilikuwa kwa wale askari wa FARDC sasa pamoja na kijana Kisonge. Maana kijana Kisonge alikuwa anashangaa kweli kweli kwa nini watu walikuwa wanashangilia wakati kuna tukio la utekaji limetokea huko msituni. Ama wale askari kutokea South ndio wameenda kuwakomboa nini? Alikuwa anajiuliza vile kijana Kisonge ambaye sio tu alikuwa anaamini kufanikiwa kwa mpango ule kungempatia pesa fulani, lakini pia alikuwa anapanga baadaye akaipekue chumba cha Deusi aone kitu gani kingemfaa. Na wale askari wa FARDC wasaliti wasiokuwa na nidhamu walikuwa wameshajua kabisa ishara ya helikopta zile kuzunguka mara mbili eneo hilo zilikuwa zinamaanisha kitu gani, yaani kwamba hakukuwa na tatizo lolote, kwamba watu wako salama kabisa. Walitazama tu kwa mshangao na walikuwa wanachanganywa na maongezi ya wale askari wenzao kutoka nchi mbalimbali waliokuwa chini ya Umoja wa Mataifa. Ina maana kwamba dakika hii tu wameshawaokoa? Aliuliza pale mmoja kutoka Malawi akionyesha mshangao uliochanganyikana na furaha hivi. Inashangaza sana, maana kwa muda walioondoka hapa ni vigumu sana kuwakuta katika eneo la tukio, alizungumza pale mwingine kwa mshangao, na pia na yeye alikuwa katika furaha vile vile. Lakini inawezekana vipi? Mbona sasa mimi nilimpigia simu Kabango nikamweleza kwamba waondoke haraka kule? Alinong'ona vile Meja Kashimba, afisa mkuu katika jeshi la FARDC. Chifu, itakuwa biena tukiondoka hapa sasa hivi, alishauri vile mmoja wao. Hapana, kama tukiondoka wanaweza kutushtukia kwamba tulihusika. Hebu subiri kwanza tuone mwisho wake na upi, alizungumza vile Meja Kashumba kwa sauti ile ile ya kunong'ona. Wakati ule kijana Kisonge alikuwa anatazama kushoto na kulia, alipoona kwamba hakuna ambaye alikuwa anamtazama, alichomoka tu kimya kimya bila kujua anatazama na Meja Felix kutoka Tanzania. Alikuwa anazunguka nyuma ya jengo la ofisi ambako alitoa simu yake na kupiga namba ambayo hii alikuwa amesave Chifu Severin. Wakati huo huo sasa, makao makuu ya MONUSCO mjini Goma, mashariki mwa DRC, Severin alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe na maafisa wa Umoja wa Mataifa ukanda huu wa DRC, yani MONUSCO. Alikuwa ndani ya ukumbi wa mikutano ambapo ulikuwa kimya kabisa. Wote macho yao walikuwa wameelekezea mbele tu, ambako huko alisimama mwanajeshi mmoja mtu mzima mwenye cheo cha brigedia. Alikuwa ni mwenye asili ya Afrika Kusini, Bwana Philip Mosi Tambo, ambaye huyu alikuwa ameingia ukumbini hapo sekunde chache tu zilizopita. Habari za mida hii wajumbe, alisalimia vile Bwana Tambo ambaye huyu alikuwa anakifahamu Kiswahili vizuri kabisa. Hiyo tena kutokana na kukaa Tanzania miaka mingi katika miaka ya 1980 wakati wa kupigania uhuru wa nchi yao ya Afrika Kusini. Wakati ule ilikuwa chini ya utawala wa makaburu, na huku tabasamu angavu lilikuwa linaonekana kabisa usoni mwake brigadia huyu. Hiyo iliwashangaza sana baadhi ya watu waliokuwepo mle ndani ya ukumbi, maana dakika chache tu zilizopita walipokea taarifa za kutekwa kwa maafisa wa UN. Sasa inakuwa vipi huyu askari anakuwa na tabasamu tu usoni mwake? Wote waliitikia tu kwa pamoja kwamba habari zilikuwa ni nzuri, na huku minongono chini kwa chini ilikuwa inafumuka kutoka kwa baadhi ya wajumbe ambao walikuwepo mle ndani. Walikuwa wanaonekana kujiuliza juu ya tabasamu la Brigadia Tambo ambaye huyu alikuwa tofauti kabisa na dakika 10 zilizopita wakati alipowaita wajumbe wa idara mbalimbali kuwaeleza juu ya taarifa kutokea kwa msemaji wa kikundi cha IDF NALU aliyekuwa amedai kwamba alikuwa amewateka nyara maafisa wanne wa UN wakiwemo madokta watatu pamoja na mwanajeshi mmoja kutoka Tanzania. Tuliitana muda mfupi uliopita kwa ajili ya kupeana taarifa juu ya wenzetu waliotekwa nyara na watu waliojitambulisha kwamba ni kikundi cha IDF NALU, alizungumza pale Brigadia Tambo ambaye huyu uongeaji wake ulionyesha wazi kabisa kwamba hakuwa na wasiwasi kabisa wala mashaka yoyote, kitu ambacho kilimshangaza zaidi Bwana Severin ambaye huyu alikuwa mita chache tu kutoka pale ambapo alikuwepo brigadia huyu. Bwana Severin aliwatazama maafisa wengine wa kijeshi waliokuwemo mle ndani kama vile afisa utawala wa brigadia ile maalum ya MONUSCO na afisa usalama na utambuzi, lakini pia wakuu wa vikosi vyote vinavyoshiriki operesheni ile ya kung'oa waasi mashariki mwa Kongo. Nao aliwaona walikuwa na nyuso za kawaida tu, tofauti na vile ambavyo alikuwa ametegemea yeye. Hiyo sasa ilimfanya Bwana Severin aanze kufikiria mambo mawili. Moja ilikuwa ni kwamba pengine walikuwa wameshapata fedha za kwenda kuwakomboa mateka, kwa hivyo sasa walikuwa na uhakika kwamba mateka watapatikana tu. Lakini pili, alikuwa anafikiria kwamba pengine ilikuwa ni sirika tu za kiaskari, kwamba hata kama kuna habari kubwa mbele yako, hakuna kuonyesha sura ya kuogopa ama kuhuzunika mbele ya watu wanaokutegemea.
Tumeitana tena hapa ili kusudi kupeana taarifa za mwenendo wa tukio hilo ambalo nilitoa taarifa mwanzo, kama ilivyo utamaduni wetu wa kupeana habari. Alizidi kuzungumza vile Brigedia Tambo, na huku alikuwa anawatazama tu watu waliokaa mbele yake, akaona wako makini kweli kweli wanamsikiliza yeye, na kisha aliendelea tu. Ni kweli kabisa tukio hilo limetokea nusu saa iliyopita. Waasi waliojitambulisha kwamba ni wa IDF NALU waliwateka wenzetu ambao ni madokta watatu na askari mmoja kutokea Tanzania. Na sisi tukafanya juhudi za kutuma Special Force ambao walienda eneo la tukio kwa haraka, na huku alikuwa anasaidiwa na ulinzi wa anga na gunship mbili pia. Alikuwa anazungumza vile Brigedia Tambo kwa sauti ile ile ya kikamanda isiyokuwa na wasiwasi wala hofu yoyote, na watu walikuwa wanazidi kutega macho pamoja na masikio kwa brigedia huyu ambaye alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Special Force ambao sasa walikuwa timu nne, japo walifika haraka sana katika eneo la tukio, lakini kwa bahati nzuri walikuwa wameshachelewa. Alizungumza vile yule brigedia. Hapo sasa Sevelin akajihisi moyo wake unakumbwa na tabasamu mwanana la furaha. Brigedia Tambo akamtazama askari mwenye cheo cha CPL alikuwa amekaa mbele ya watu wote, na huko mbele yake kulikuwa na meza iliyokuwa na kompyuta na projekta. Ni kama sasa alimpatia ishara fulani naye akawasha ile projekta. Video hii hapa tumeipata kwa msaada wa miwani maalum ya kiongozi wa Special Force Troop ambao hawa walikuwa na timu nne na ndio waliokuwa wamekwenda huko Ituri. Alizungumza pale Brigedia Tambo wakati ule video ilianza kuonyesha gari moja la mbele aina ya Seat Cave, yani Special Force Team Carrier Armored Vehicle, ambalo hili lilikuwa na askari wanne wa Special Force ambao walikuwa na FBO, yani Full Battle Order, vifaa kamili vya kivita. Magari haya yalikuwa yanatembea kwa kasi ya ajabu kweli kweli, yalikuwa yanaingia eneo la tukio ambalo sio tu kuacha watu midomo wazi, lakini pia ilimshangaza Bwana Sevelin ambaye huyu hakuamini kabisa macho yake kile ambacho alikuwa anakiona, maana aliweza kuona miili ya askari wa msituni wa IDF NALU ilikuwa imelala barabarani juu ya vidimbwi vya damu, na kwa eneo la mbele katika gari la mizigo lilikuwa linaonekana kutapakaa damu na vipande vya binadamu. Ni kweli Special Force walishachelewa, maana Private Deus Frank Nyati, dereva wa MONUSCO, alikuwa tayari amefanikiwa kuwadhibiti waasi wote na kusaidia yeye na wenzake kujiokoa katika mateka. Alizungumza vile Tambo na kuzidi kumshtua zaidi Sevelin. Na mshtuko mkubwa zaidi ilikuwa ni mara baada ya Bwana Sevelin sasa kumuona askari yule aliyevalia sare za jeshi la ulinzi la Tanzania alikuwa ameshika bunduki na kusaluti kwa luteni wa Special Force wa South Africa. Mungu wangu, ni kitu gani sasa hiki? Alikuwa anajiuliza pale Bwana Sevelin ambaye pasipo kujijua aliinuka na kisha kutoka nje. Moja kwa moja sasa alielekea kwenye gari lake, aliingia ndani na kutoa simu yake ambayo hii aligundua kwamba ilikuwa na missed calls kama 10 hivi kutokea kwa Kisonge. Akaona ni vyema kwanza mpigie huyo Kisonge kabla hajampigia chief. Mara baada ya kuona kwamba alikuwa amepiga simu mara 10 bila kupokelewa, lakini kabla hajaelekea kule ambako alikuwepo wenzake, mara akasikia simu yake ilikuwa inaita. Alipotazama akaona kwamba aliyokuwa anampigia alikuwa ni Chifu Sevelin. Alipokea haraka simu ile na kisha kuweka sikioni. Hello chifu, mambo sio mazuri kabisa huko, alizungumza pale Bwana Kisonge kwa sauti ambayo licha kwamba ilikuwa ni ya chini, lakini ilikuwa ni yenye pupa na wasiwasi mkubwa. Nimeshasikia Kisonge, hivi imetokeaje hiyo? Aliuliza pale Bwana Sevelin kwa sauti ya mshangao na wasiwasi kweli kweli. Hata mimi sielewi kabisa yule Mtanzania ni mtu wa aina gani mkuu, mpaka aweze kupiga watu wote wale peke yake, alizungumza pale Kisonge. Na wakati ule sasa akasikia ngurumo za magari ambayo haya yalikuwa yanaingia katika eneo hili la ofisi za UN. Haraka sana Bwana Kisonge alichungulia na macho yake akaona magari 6 yalikuwa yanaingia pale kwenye ofisi za UN. Manne yalikuwa ni ST Kavu na moja Toyota Land Cruiser jeupe la UN pamoja na ile gari kubwa la silaha Kamazi ambalo hili lilikuwa limeondoka na mizigo ya WHO. Oh, wanaingia ni kweli kabisa, wamerudi na kila kitu, alizungumza pale Kisonge kwa sauti ya kukata tamaa kabisa, na huku bado alikuwa anaendelea kuchungulia ambapo aliona magari yale yalikuwa yanapitiliza na kuzunguka upande wa nyuma kabisa wa jengo hili la ofisi za MONUSCO. Imekuwaje sasa wameweza kuchomoka hao? Mbona taarifa za huyo Mtanzania hazielezi kwamba ni mtu hatari hivyo? Ama alikuwa na silaha wakati haruhusiwi kabisa kuwa na silaha? Aliuliza pale Severin kwa sauti ya shangao iliyokuwa imehamaki kweli kweli.
Kwa kweli hata mimi nashangaa tu. Yaani ukimuona mtu mwenyewe utajiuliza ameweza vipi kupambana na akina Kabango? Alizungumza vile Kisonge kwa sauti ambayo ilikuwa inatilia mashaka hivi. Kwa sasa unataka kusema kwamba lazima kuwa na msaada aliupata sehemu? Aliuliza pale Sevelin kwa sauti ya uangamuzi hivi. Pengine mpango ulishagundulika na wakaamua watangulize majeshi. Lakini kwa yule mmoja asingeweza kabisa kupambana na Kabango, mimi najua. Alizungumza vile Kisonge kwa sauti ya kuonyesha kwamba alikuwa anaamini kabisa hiki ambacho alikuwa anazungumza. Hawawezi kabisa kuwa wajanja zaidi yetu hawa. Lazima walipie hii kuanzia huyo Mtanzania mpaka MONUSCO wote kwa jumla. Alizungumza pale Severin kwa hasira na kisha kukata simu ile. Siku kama hizo huko Mbogoland sasa, nyakati za mwisho za utawala wa King Elvis wa pili, ambako mpaka mwaka wa 2014 walikuwa na jeshi imara kabisa ambalo hili lilikuwa limeshashiriki kazi nyingi za nje ya nchi kwa ushirikiano wa nchi nyingine za Umoja wa Nchi za Afrika yani AU na hata zile za Umoja wa Mataifa UN pia. Moja kati ya operesheni ambayo alikuwa ameshiriki ilikuwa ni ile ya visiwa vya Komoro mwaka 2006 kuelekea 2007. Nyingine ilikuwa ni ya huko Sudani, operation Darfur, na pia sio operesheni zote walikuwa wanapeleka askari. Nyingine Mbogoland walikuwa wanapeleka tu vyakula pamoja na dawa kama ndio mchango wao. Hii ilikuwa ni miaka 4 kutokea Mfalme Elvis aanze kutawala nchi hiyo ndogo na tajiri. King Elvis alionekana mwenye wasiwasi mwingi kwelikweli na mashaka juu ya jambo fulani. Alikuwa peke yake tu ndani ya chumba chake kikubwa mfano wa ukumbi mdogo wa mikutano, chumba kilichokuwa na kila kitu, licha kwamba kulikuwa na kitanda kikubwa cha futi 8 kwa 8 ambacho kilikuwa kimenakishiwa na uji wa dhahabu kwenye kingo za miguu yake, lakini pia kulikuwa na sitting room, kulikuwa na swimming room, ofisi ndogo na sehemu nyingine ambazo hizi zilikuwa ni muhimu kwa maisha ya kila siku ya binadamu kama vile dining room, table counter ndogo yenye shelfu zilizojaa vinywaji vya kila aina na kadhalika. Mfalme huyu Elvis wa kwanza alikuwa amekaa peke yake tu chumbani mwake mbele ya meza kubwa ya ofisi ndogo ya mle ndani. Sura yake ilikuwa imejawa na mashaka makubwa kweli kweli. Alikuwa ameinamisha kwenye meza akiwa anakudolea macho faili moja ambalo hili lilikuwa mezani mwake, faili ambalo maalum kwa ajili ya taarifa kutoka katika jeshi lake la ulinzi ya nchi yake, yani ML Army, ikiwa na maana kwamba Mbogoland Army. Ni wazi kabisa kwamba taarifa hii ilionyesha kwamba ya leo haikuwa ni nzuri kwake. Inawezekana vipi haya mambo yanaendelea tu mpaka leo? Ina maana kwamba waziri wa ulinzi hawakumuelewa au? Mbona changamoto sasa zimeshatatuliwa zote? Alikuwa anajiuliza vile Mfalme Elvis kwa sauti ya chini iliyokuwa na kuchanganyikiwa, na huku alikuwa anatazama karatasi ndani ya jarada hili ambalo lilikuwa na majina 58 yaliyokuwa chini ya kichwa cha habari ambacho kilikuwa kimeandikwa askari waliotoroka ML Army na MLSA mwaka 2013-14. Kwa nini haya mambo yanatokea wakati huu wa uongozi wangu mimi? Alikuwa anazidi kujiuliza pale Mfalme Elvis, mfalme kijana mwenye umri mdogo kuwahi kuongoza Mbogoland kutoka kuanzishwa kwake. Alikuwa anaonyesha kushtushwa kweli kweli na taarifa ile ya askari ambao walikuwa wametoroka. Ukweli ni kwamba kwa kipindi cha miezi 10 sasa kumekuwa na taarifa ya kuzuka kwa utoro mfululizo wa askari wa majeshi ya ulinzi na usalama wa nchi hiyo ya kifalme. Yaani utoro huu ulikuwa ni kwa askari wa jeshi la ulinzi na wale askari wa kitengo cha usalama wa taifa wa nchi hiyo. Na kilichoshangaza zaidi ni kwamba kati ya 58 waliotoroka kwa upande wa jeshi la ulinzi walikuwa ni 32, na kati yao 11 tu walikuwa ni askari wa vyeo vya chini, yani kuanzia private mpaka sergeant, na maafisa walikuwa ni 21. Maafisa wakuu kuanzia cheo cha meja mpaka kanali walikuwa 6, na wengine ni kuanzia luteni usu mpaka kapteni. Na miongoni mwao walikuwa ni maaskari wazuri kabisa na mahiri kiutendaji. Walikuwa wameshiriki operesheni mbalimbali za ndani na nje ya nchi hiyo. Kati yao walikuwepo afisa mpelelezi mwenye cheo cha luteni kanali Bwana Ramadhani Mbwambo, ambaye huyu licha ya upelelezi wake lakini pia katika operesheni Komoro aliongoza vizuri kabisa kikundi cha wapelelezi 6 waliofanikiwa kwa kiasi kikubwa kubaini maficho ya kiongozi mwasi wa Komoro mwaka 2007. Ukiachana na Kanali Mbwambo, lakini pia mtoro mwingine aliyemshtua Mfalme Elvis alikuwa ni Meja Zaidi Tambo, ambaye huyu umahiri wake katika majukumu ya kijeshi chini ya Umoja wa Mataifa huko Afrika ya Kati ulimfanya apate cheo kutoka luteni mpaka meja. Ilikuwa na mara baada ya kuongoza platoon yake katika operesheni kadhaa na kumaliza operesheni hizo kwa mafanikio makubwa kweli kweli. Na mwingine alikuwa ni kijana mdogo kabisa ambaye huyu alikuwa katika kitengo cha usalama wa taifa. Huyu ni kijana Enoki Kafulu ambaye huyu alizaliwa mwaka 1987 hapo Trench Town, ambaye taifa la Mbogolendi lilimwandaa vizuri kabisa kwa mtendaji mzuri kwa kumpeleka vyuo mbalimbali vya kiusalama katika nchi mbalimbali duniani. Na huku serikali hiyo pia ilikuwa inatumia gharama kubwa kuhakikisha kijana huyo anagharamiwa katika mafunzo makubwa ya nchi mbalimbali kama vile Israeli ambako alienda kujifunza ujasusi. Ufaulu wake wa hali ya juu ulimfanya Mfalme Elvis ajivunie kweli kweli kijana huyo na kukubaliana na wazo la mkuu wa kitengo cha MLSA Bwana Dickson Chitopela kwa kuchukua uamuzi wa kumpendekeza kijana huyo akapate mafunzo hayo maalum ya kijasusi na upelelezi wa siri. Na inakuwaje sasa miaka mitatu tu anaacha kazi bila sababu za msingi? Alikuwa anajiuliza pale Mfalme Elvis ambaye mwaka mmoja uliopita alibadilisha waziri wa ulinzi kutokana na sababu kama hizi za mienendo mibaya ya uongozi katika vyombo vya ulinzi na usalama. Alimweka Bwana Chitopela ambaye huyu wakati ule alikuwa mkuu wa kitengo cha MLSA. Kwa nini sasa ya mambo yanaendelea kutokea? Alikuwa anazidi kujiuliza pale Mfalme Elvis kwa sauti ambayo ungesema kwamba alikuwa anazungumza na mtu mwingine pale alipo. Mara baada ya kuanza na kuwazua kwa dakika kadhaa sasa, ndipo Elvis alipopata wazo la kwenda kupata ushauri kwa mfalme ambaye huyu alikuwa amemtangulia, yani King Elvis wa kwanza. Tukirudi sasa mashariki mwa DRC, jijini Goma, pembezoni mwa ziwa Kivu, ndani ya uzio wa eneo la ofisi za MONUSCO, bado kikao kilikuwa kinaendelea tu ndani ya jumba la mikutano, kikao ambacho kilikuwa kinaendeshwa na Brigedia Tambo ambaye huyu alikuwa ameshapokea simu kutokea Beni Mavivi kwamba madokta wa WHO pamoja na askari mmoja kutoka Tanzania walikuwa wamewasili Mavivi wakiwa salama kabisa na hakuna kitu chochote ambacho kimeibiwa kati yao. Na sasa alitoa maagizo kwamba madokta wale wapelekwe Goma haraka kwa usafiri wa ndege, maana yule askari wa Tanzania angekuja na wale maafisa ambao walikuwa wameenda nao kule Beni. Wakati hayo yote yanaendelea kule ndani sasa, huku nje Bwana Sevelin alikuwa ndani ya gari lake tu. Alikuwa anazungumza na mtu ambaye alikuwa anamuita chifu kwa kutumia simu yake. Imemshangaza kila mmoja, hata wao wenyewe pia wameshangaa, huyo kijana ameweza vipi kupambana na vijana wetu? Alisikika vile Sevelin akiwa anazungumza na chifu kupitia simu yake. Kwa sasa tutakaa tu ama bila kuwaonyesha kwamba sisi sio wadhaifu au? Na vipi kuhusu watu wetu wa FARDC, una mpango gani kuhakikisha hawaingizwi kwenye hili? Iliuliza pale sauti upande wa pili wa simu. Kuna mambo nimeshafikiria tayari hapa. Kwanza tunahakikisha lawama zote zinakwenda UN ili kusudi wakumbuke kwamba tunamchafua Mtanzania kabla hatujamfikiria mbali kabisa. Hilo litakuwa ni somo kwao na hawataenda tofauti na kile ambacho sisi tutawaambia. Alizungumza pale Bwana Severin, na yule ambaye alikuwa anamuita chifu alihitimisha tu kwa kukubaliana na Severin, kisha walikata simu. Deusi alikuwa anapongezwa sana na makamanda wenzake wa jeshi ambao ndio pekee waliokuwa wameruhusiwa kuingia pale ndani ya uzio wa ofisi za MONUSCO. Umetisha sana dogo, hiyo ndio inatakiwa sasa. Wakileta ujuaji na kucheza na watu. Alizungumza pale moja kati ya makamanda, na huku Meja Felix alikuwa anadakia pale pale. Yaani kila safari dogo ya nje nitaomba uwe dereva wangu wewe. Alizungumza pale Meja Felix, na wote sasa walicheka kasoro Deusi ambaye huyu alikuwa amesha kutabasamu tu na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza hili na lile. Wakati wale wote sasa, huyo dokta wa kike wa Kiabeshi alikuwa amesimama tu na wenzake mita chache kutoka pale ambapo alikuwa na Deusi. Walikuwa wanakaguliwa na madaktari wenzao kuhakikisha kwamba hawajapatwa na madhara yoyote. Muda wote macho ya mrembo huyu yalikuwa yameelekea tu upande ambao walikuwepo kina Deusi, ambao hawa muda wote walikuwa wanaonekana kutabasamu tu na wengine walikuwa wanacheka kwa nguvu. Ukweli ilikuwa ni vigumu kabisa kujua msichana huyu alikuwa anawaza kitu gani pale ambapo alikuwa anamtazama Deusi, lakini kilichokuwa kinaonekana ni macho ya mshangao tu na kama vile kuna jambo alikuwa anahitaji kumweleza kijana wetu. Wakati dokta wa kike anaendelea tu kumtazama Deusi Frank Nyati, kijana aliyewakomboa kutokea kwenye mikono hatari ya waasi wa ADF NALU, mara akamwona mhudumu mmoja wa airport alikuwa anafika pale ambapo alikuwepo wao, na moja kwa moja sasa alienda pale kwake. Madam, check up imekamilika na ndege yenu imebakiza dakika 10 tu kuondoka, alizungumza pale huyo mhudumu wa airport.
Sawa, aliitikia vile huyu mwanamke mrembo sana, na kisha aligeuka na kutazama kule ambapo walikuwepo akina Deusi, ambao sasa safari hii macho yao yalikutana. Kila mmoja alimtazama tu mwenzake kama vile alikuwa anahitaji kumaliza jambo fulani, lakini ni kama walishindwa kabisa kufanyiana hivyo. Kila mmoja aligeuka tu na kumtazama mwenzake bila hata kutabasamuliana. Jamani, tunatakiwa kuingia ndani ya ndege, zimebakia dakika 10 tu, alizungumza pale huyu dokta wa kike. Oh, safari ya kuelekea Goma tayari? Aliuliza pale dokta wa Kenya kwa sauti ya kushangilia hivi, na alikuwa anainuka kutoka sehemu ambayo alikuwa amekaa kama wenzake kutoka Burundi alivyofanya pia. Madam, naomba dakika moja tu nikamwage yule jamaa pale, alizungumza pale dokta kutoka Burundi akionyesha kidole pale ambapo alikuwepo Deus. Ni sawa tu anaweza kufanya hivyo, alizungumza pale huyu dokta wa kike ambaye kutokea mwanzo tuliona kwamba ni kama alikuwa ndio kiongozi hivi. Hapo sasa mara moja huyu dokta kutoka Burundi alianza kutembea kumsogelea Deus ambaye huyu alikuwa bado amesimama tu na akina Meja Felix wakiendelea tu kuzungumza. Basi wacha na mimi nikasema asante tu, amefanya kazi kubwa sana, alizungumza pale dokta mwingine kutokea Kenya, na huko naye sasa alikuwa anaelekea kule ambako alikuwepo Deus. Dokta kusikia maneno hayo ya mganga mwenzake sasa aligeuka na kisha kumtazama Deus kule ambako alikuwepo, ambako sasa anamuona yule dokta kutoka Burundi alikuwa ameshamfikia Deus anazungumza naye, na yule dokta mwingine kutokea Kenya naye alikuwa anasogea kwa haraka pale ambapo alikuwepo Deus pamoja na mwenzake. Kaka, kiukweli bado sijaona neno ambalo linaweza kumaanisha asante, lakini na hakika ipo siku nitakuja kusema asante. Hayo yalikuwa na maneno ya dokta huyu kutokea Burundi, ambaye huyu alisikika vizuri kabisa masikioni mwa dokta yule wa kike pia, ambaye huyu alikuwa bado tu amesimama na watazama, na huko mara kwa mara alikuwa anatazama saa yake ya kwenye simu ya mkononi. Akajikuta alikuwa anatabasamu tu mara baada ya kuona tabasamu la Deus, ambaye huyu alisha kutabasamu tu mara baada ya kuambiwa hivyo. Ni sahihi kabisa hiki ambacho anazungumza Dr. Nshirimana. Ukweli hata mimi siwezi kabisa kuacha bila kukuambia asante ndugu yangu. Maana ukweli ni kwamba bila wewe kufanya vile pale, mpaka sasa hivi naamini wale watu wangekuwa wameshatuua kabisa muda mrefu, alizungumza pale dokta huyu kutoka Kenya. Msijali kabisa ndugu zangu, kwa sababu hilo ni jukumu langu mimi. Na katika kiapo changu nilichoapa, mmojawapo ya kazi yangu ni kulinda raia. Kwa hivyo nilichofanya pale ni sehemu tu ya majukumu yangu ambayo natakiwa kufanya, alizungumza pale Deusi kwa sauti tulivu kabisa na ya upole, na huku alikuwa anaacha tabasamu tulivu kabisa, ni kama ilivyo kawaida yake ya siku zote kuacha tabasamu kama hilo. Lakini sasa mbona sura yake haifanani kabisa na kile ambacho alikifanya kwa wale watu? Alinong'ona vile mwenyewe dokta wa kike ambaye huyo mpaka sasa hatukuwa tunalifahamu kabisa jina lake alikuwa anaitwa nani, ambalo alikataa kabisa kulitaja mbele ya Deusi pale Entebbe ndani ya ndege mara ya kwanza kabisa wakati wanakutana pale Uganda. Huko mwanamke huyo sasa alikuwa anachukua mkoba wake na kuanza kutembea kutoka nje ya eneo hili ambalo sasa lilikuwa linalindwa na Special Force wa SA Army, akiwaacha wenzake wanaagana tu na bwana Deus. Je, ni kitu gani kiliendelea? Kumbuka kwamba tunazidi kupata historia ya nyuma kabisa ya Deus, alikuwaje mwanajeshi, na tunaona kabisa sasa hivi sio mwanajeshi tena, badala yake ni kama anafanya kazi za kukodiwa kufanya uhalifu hivi. Ilikuwaje akaacha wanajeshi na kuwa mhalifu sasa hivi? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7.